East Side Podcast, hapa ndio siku jariba na Mbogi, like, subscribe and comment. Na usisahau kusubscribe hapo na tuendelee hivyo hivyo.
Tunazidi vizuri sana pale kwa subscribers manze.
Tuende kaa tumeenda. Msee uko aje?
Niko fiti, niko best. Yeah man, unakuaje?
Ara niko fiti jo, sina mambo.
Hapo sawa.
So umecheki Kasongo nini huko hivyo Ukambani jo, sijui watu wanamtakiaje. Harambee one time. Manze ni very disappointing.
Nilicheki hapo ilikuwa Machakos.
Ni Machakos. So jamaa amewapromise maji.
Ah, tutaki maji.
Dam, sijui dam mbili. Akasema zina pipes.
Tumeishi kuwa na maji forever.
But hiyo story ya maji inatokanga wapi?
Actually tangu ingie. I don't know.
Kila mtu husema Ukambani hakuna maji.
'Cause before I came here, ilikuwa time ya Uhuru na time ya Mutua. We had piped waters mpaka home, like almost kila homestead.
Kuna maji?
But when I went back nilipata ilikauka.
Hakuna.
Ezini walikate kabaki, unaona vile ilikuwa inakuja home then nalipanga. Manze huu mother pia wa Nyandeti ni one term pia.
By the way, iko kwa county.
'Cause yeah, iko kwa county. Iko kwa county but sasa ilikuwa sijui transfer to hizi Tanathi
Maparastatos. Oh, so yeah. So after
ikakuwa sasa bila ilipwi, so si story na hakunanga maji iko. Ni wapi hakuna maji?
so ndio walifunga. Wao ndio walifunga ati watu walipi bills wakafunga.
Wao walifunga. No, si watu walipi bills. People are paying bills, but now to the
Hii kitu iko responsible.
sasa ndio hailipi. Unapata ilipi hadi Kenya Power, stima inakatwa.
Oh. Shit. So hakuna niweza kupiga maji na nini.
Yeah, so yeah, watu wanalipa. Of course ukiletewa bili ya maji na kama silipi nitakatiwa peke yangu. Si ati si wote, like the whole village.
Asi mtu akata the whole area.
Yeah.
So maji walikuwa ishawekwa.
Maji imekuwa for the longest, yeah.
Wao ndio wameleta mchezo kwa kazi. So nimecheki wasee hapo hivyo jua anamwambia one time. Manzi Nadi alikuwa ameleta watu na mabasi.
Ni mabasi ama ni malori?
Na maroli pia.
Kuna, I think hiyo ilikuwa Makueni and that's why unapatanga Wakamba wako tofauti.
So Makueni ni kaunti ingine
Makueni it's a county, Kitui is a county, Machakos is a county, yeah.
na Machakos. Shit, then ni kubwa, ni kubwa.
Sasa sisi wa Machakos ni wazungu.
Oh.
Wakamba ni wa Kitui na Makueni. Sasa ndo huko wanasherekea Ruto.
Oh, juu kuna place yenyewe nilicheki pia kitusiana watu kwa watu hapo wametulia.
Kitui. Yeah, Kitui hapo wanashangilia. I don't like. Kwanza huyo MP wao na alikuwa my former boss.
Oh, former boss kwa county.
Corrupt. Yeah. He was my CEO, huyo anaitwa Nimrod.
Oh, shit.
Wa huko.
Ametaja Nimrod. So alikuwa ya former boss, ni corrupt.
Yeah, he's the one who gave me the county job, but it's corrupt official.
Shit.
Sasa ana chant down Kalonzo aje sasa.
Oh, alibonga mbaya.
Yo ameshikuonga vibaya juu ya Kalonzo all the time.
Kwa anagonga chama gani ODM?
But ako UDA, ako kwa government.
UD.
Yeah.
Oh, no wonder, no wonder. So lazima uoneshe loyalty kwa Ruto.
Pia Mutuse pia walikuwa the same. Mutuse was the chief of staff Machakos County hiyo time ya Mutua.
Oh, shit.
They hao ndo walimaliza Machakos County.
So hao si wote walitoka kwa county.
Huyo wa Kitui na huu Mutuse, huu lawyer.
Oh. So bado naye saini MP.
Ni MP wa Kibwezi.
Shit, shit.
Kibwezi sijui east west, but I know ni MP wa Kibwezi, but I walirob Machakos left right center.
So pia nimecheki nani akiwa huko bado pia wasi wamemuimbia one time.
Na wana support Ruto. That's all.
Oh, wote wawili.
Akikuja Machakos hakuna mse, ni one term.
Kuna mtu hata na wa receive ni hao tu.
So sisi tunajua ni one term. Wacha wadanganywe na lami, wadanganywe na whatever.
But I think at the end, since the larger population of one term, hata wengine watakuwa influence kwenda tu one term. By the time inafika watakuwa nini?
Yeah.
But then pia nikacheki Soprano akiwa huko, the same thing ika happen one time. Hey man.
Yeah, juu alikuwa Machakos pia cause amemention MP wa Machakos town area, yeah. So anaitwa Caleb, yeah. Akasema Caleb ako kwa two term pia, akaambia one term.
Naambia one time, shit, and then ni embarrassing mbaya. Don't imagine, na uko sure hii nitaona tu iko mtandao.
But
Kuna msee tu ata capture tu hiyo point one time wazi.
yeah.
Naikata tu hapo. So pia Ruto akiwa huko kuna vile alitusia leaders wengine.
Yeah, aliongea brainless, hawana mpango.
Wajinga, wana mpango. Manze. Manze huyu ni president pia. Hata niko nashindwa, kwani tuko campaign tena?
Even kama ni kucampaign, you cannot campaign by kutukana wengine, kusema they are brainless ama hawana akili, right?
Yeah, sema na akili.
Yeah, it's a huge word kutumia against another leader and also a huge word coming from a president.
Yeah, manze president.
So yeah, vile Martha Karua amebaki akisema is ana campaign na hasira, ako na hasira, ana show emotions, unaona?
Hapo wanachoma kuchoma. By the way, hapa na hasira.
Yeah, you can't just talk like that to mse wa opposition. Yeah.
Ndio hata lakini
Hii ni fair game, enda ucampaign. Yeah, uko na plan.
ingia kwa ground.
Mbona ukuje kusema saa ingine hawana akili? We tuambie plan yako, right? Yeah, then ukimaliza ingia kwa gari ishia.
I think amejam na hizi mawanta watu kumwimbia. Plus sasa naona enyewe kuna vile side zote ni kama iwezi.
Na nimecheki one of the areas alikuwa kuna umadha alimwambia mjui, I think it was Makueni pia.
Kuna madha fulani.
Kalonzo si huko ndo alikuwa anasema sijui barabara nini nini, waka launch heavy machinery hapo za kujenga roads. I think Kalonzo alikuwa huko leo ama jana.
Jana hivi.
Akasema hizo vitu ziliendelea zilitolewa, ilikuwa show off.
Pale kwa nini? Ile ona inaitangwa nini monument. Iko hapo, yes, barabara imelaunchiwa, lakini hakuna msee yote on site.
But hakuna mtu on site, hakuna even hizo
My equipments.
machinery zilikuwa hapo za ku kick off the project.
By the way, umesema tumetenga, that means do iko, contractor mshabonga, mshamjenga yake, kazi inafaa kuwa imeanza.
Yeah.
Huwezi toka na kila mtu akufuate. Hapa hakuna kazi tunafanya.
Alikuwa anataka tu kubuy wasee. Unajua, yeah, I believe hizo area za Kitui, I think lami kwao ni priority, unaona?
Oh,
Yeah, so akiambiwa hivyo inawa nice sana.
Akikuja na hiyo promise atawajengea na nini inawabamba mbaya.
Ya lami, yeah, people, cause okay, a long long ago, sahi sijui cause it's been a while, but huko ni ile kama una plan kwenda Nairobi, matatu inakuanga moja.
Eh? Na ni sasa ucheze na time, long time ago.
No, hiyo nasema ni long ago. Sahi I think cause watu wameventure into that business and all this masako mingi. Yo unapatanga kama uko na safari ya Nairobi, unaamka tuseme mati napitanga 5, so by 4 uko ready hapo, ni kama unaenda shift.
Hata unafika mapema just in case.
So juu ukiata itabidi uende next day.
5 tena.
Yeah.
Shit.
So why? Because of the road net. Na unajua pia we kama unataka kuventure kwa hiyo biashara ya mat, pia unaangalia barabara. Kama barabara ni mbaya, huwezi peleka nganya yako hapo, itaisha haraka.
Jitakuwa na ma maintenance. Unajua hapo itakuwa na kuchimba. So hiyo ilikuwa ni gari inapita specific time kimisi ni hivyo.
Time. But I think saizi zimekuwa mob. Yeah.
Inaweza kuwa imefungua fungua. So by the way, hapo.
Nishaipita huko sometimes, piga tu hizi ma stori za trucking na mimi tulikuwa na issue na betri ya gari, so boy mmoja alikuwa naye, alikuwa actually wa hizo area, so yeye ndo ana drive, akapata msee amelala kwa mlevi, amelala kwa barabara, but anajua kutoka coast gari ilikuwa na shida ya betri, so zinakaa tu ikirun,
Aha. So huwezi zima gari.
huwezi zima, but okay, hii si shughuli inaweza fanya uzime gari.
Mnaweza sema vile kuzima.
So akasimama akaenda kupiga huyu jamaa tero, kurudi sijui swara msee ile tu kuamsha gari akabalance vibaya, vibrate ikazima.
Shit.
Msee nakwambia tulikula camp hapo, na hiyo ni usiku around 4 5 hapo mpaka the following day saa 6.
Ndio msi anapita na gari.
Gari zinapita hapo, ni hizo matatu sasa.
Na matatu ilipita moja, so another truck sijui ilikuwa imetoka wapi ndio ilikuja kutuokoa.
Shit.
Na wasa walikuwa wa Nairobi.
So the whole time gari mbili tu.
Manze, gari ndogo hapo haziwezi wasaidia na si mob hiyo design.
Eh, nyewe ni ngori. Na mwezi sukuma truck.
So like ni ile hamwezi sukuma, iko na tonnage sijui ngapi. So yeah, ni such things zitawaentice sana kwamba wataekewa lami nini.
Ah, so akikam area yenyu anakuwa amepiga research. Nyinyi mnataka nini?
Mnataka nini?
Nini inawaguza?
So huwezi kuja Machakos ukuje kuambia wasee lami ya ama maji. Maji pia si ati haiko, maji iko, si shida.
So kuna si shida vile.
But Kitui, I think yeah, Kitui ni noma.
So akienda hizo za huko ndani ndio. Ah. Mzee jua hapo amekuwa
Because even, I don't think it's even that populated, but Kitui town, yeah, iko sawa.
haina wase wengi. Ah.
Huko ndo kuna kina Halima Mwende.
Lima muende tena. Eh, by the way hapo nacheki hiyo tour yake kuna vile maybe haijaenda vile alikuwa na expect.
Mtoto wazuri.
I think pia governor hakutokea. So lazima angekuwa amekaa.
Gavana Machakos hakutokea Nyandeti.
Eh, hakutokea juu kwa side ya Kalonzo hakutokea, alafu na vile the next day akamkashifu.
Alisema, nilicheki akisema alikuwa kwa ruracio ya Pastor Ezekiel.
Oh, nani governor? Oh. Pastor Ezekiel ni yule msee wa nini?
Walai.
Ah, namcheki wa pastor.
Sijui ni
Shit. Ezekiel akwangi ameoa.
Sijui sasa nilishindwa ni mtoto wake ama ni yeye.
Eh, ama ni yeye, juu yeye Ezekiel tena. Eh, tunaweza kuwa zizi ni gani? Ndio hapo ndio Kasongo, I think hiyo tu jambamba vile alikuwa anataka. Pia saizi nimeona ameenda hii ni ya ODM at 20 kama founder member.
Yeah, Dina. Yeah.
So ameenda huko. I think pia Kalonzo anafaa kwenda. Ni founder member.
By the way anafaa kwenda eh?
Eh, ni founder member, ni event tu naenda tunasherehekea. Juu unajua hao si mbele yetu ndio sisi huwa nakaa kwa nakashida, lakini wao hawana.
Yeah.
Wakipatana ni aje ni aje, wako fiti. But sasa hapa sisi ndio wakikuja kwetu ndio huyu ana akili huyu nini, but ni maarifu mbaya.
Ah.
So kwa hiyo event ya ODM ndio saa Ruto ameenda leo, tacheki watadai aje.
Yeah.
I think
Leo ndo siku ya mwisho, ilikuwa inaenda 3 days.
leo ndio siku ya mwisho ra.
Yeah.
So I think atajaribu kuwa entice ni aje si tuingiane vizuri. Juu the whole days wamekuwa huko hizo siku zingine, ndio wamekuwa kidai wayuko kwa gava.
Amekuwa
Wow, ni hadi 2027. Mwenye anasema tuko kwa gava ni hadi 2027.
yeah.
From hapo tutaona ni aje. Lakini sisi
And the way things are looking is like he needs them more than they need him.
yeah.
Actually, ODM, do they need Ruto?
Sisi wamhitaji.
No, amhitaji.
Yeye ndio anawahitaji mbaya.
Yeye ndo anawadai sasa.
Eh. Jojo bila hiyo Western itakuwa ni ngori. Hiyo itakuwa ni mlima kupanda. Unaona mlima imemtoka. Hapo itakuwa ni ngori.
Inamtoka pia.
Eh.
Yeah, itamtoka definitely. Juu ya Jaden pale.
Yeah, Jaden pale pia amemwambulia. Na siku hizi vile wana nini, Matiang'i wanamsukuma. Anakipakia pia pia hapa na pale.
Anamsukuma, yeah.
So I think hapo Jojo hawezi taka Lakeside mtoke. Juu akaona tu ameungana na kina Jaden ni wanajua basi.
Yeah. Kala.
Hapa ni one time. Hapa itabidi tu niwaoshe pesa yote yenye iko.
Hata rigging itakuwa hard.
Itakuwa ni hard. Sidhani naweza nini.
Yeah.
Hii inaweza kuwa ngumu. Juu utatu explain ni area gani imekupea votes more.
Sana.
Hiyo tunaenda kuzihesabu physically hizi wote. Leo pia nimecheki Babu hapo hivyo. So apparently ODM waliname top leaders na wakapeana hizo macheo, but Babu hakupewa. Unaona, so anadai amekuwa sidelined. So anadai ni aje manieka kando hivi, kwani hakuna kitu yote hata mngeona anafaa kupewa?
Yeah. Vijana. I think akisema hivyo alikuwa anamaanisha tu vijana cause ukiangalia wenye amewekwa hapo, yeah.
Eh, vijana. Yeah, ni wale tu, by the way, ni wale tu wenye walikuwa pia before wakanini tu wengine wakapandishwa kureplace, eh.
Wamereplace tu baba. Yeah.
Mwenye anawekwa juu wengine msee SG ndio tu alibaki na Sifuna hapo pia unachekia kibonga wasee wakaitisha Babu akamwambia tulieni, amekaa man nitamuita.
Yeah.
Pia kumuita akamwambia ni usichome. Akamwambia usichome. But sio lazima, lakini I think lazima juu nikiona amnipatii lazima nakana na wadunga jo.
Lakini amechoma, but si kuchoma, ameongea cause nasukuma, yeah.
Ndio siku nitaamua vile nitaamua, nikiamua kutoka nilishawaambia. Ni aje, si mnisukumie kitu. Kama siwezi nipeni, nikishindwa mniambie sijafika expectations zenyu. Cheki, but kama mjanipea mwezi kuwa tu mnani sideline hivi. Na cheki, pia akadai in case life cost iende juu, jo wanatokea kwa barabara.
True that.
Na akasema wapende wasipende.
Wasipende.
So hiyo kumaanisha pia nyinyi wenye mko kwa ODM mpende msipende. Yeah, life cost ya living ikienda juu, tunatokea kwa road.
Wenye wako kwa gava. Yeah, and it's expected actually iende juu come January 2026.
Juu I think
Ulikumbuka tukipiga story ya education hapa high school, kuna vile fee inaenda kupanda 53 Gs per month per term.
ya shule, yeah, pata midomo.
Yeah, so ni pesa mingi. So it's anticipated vitu zitapanda juu, but that's not what we want anyway.
Sure. So hapo wakicheza.
Amesema by the time wanamaliza hii parliament itakuwa the most transformative parliament ever.
Ah, nani Ruto? Ah, kwenda hii parliament yake.
But parliament yenye inapitisha finance bill wase wakiuawa, alafu nakuja kuambia send is the most, yani she transform the economy of the country.
I think yeye inambamba juu hakuna kitu wanakataa. Juu sasa ukiona kama ni SHA walipitisha nini manze, almost kila kitu, hakuna kitu ashaiangusha president.
Yeah. Na alafu hakuna kitu ina scandal, hizo vitu zote zinapitishwa scandal tupu zote, yeah.
Yeah. And zina blow back to na scandal. So
Noma sana.
hapa mimi nacheki hapa hawa ma MP na Ruto kujaribu kukaa mkuomba kura inakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni noma.
We kama tupatie tu tutadishi, we ishia, we mnaenda home nyinyi wote.
Yeah. Yeah.
Ah, hiyo hiyo mnaishia home. So pia hapo nani nitangoje Millicent Odhiambo ameambia nani alikuwa amedunga Winnie Alai ati yeye anaongea nani na hata si political nini, si party official nacheki.
Millie Odhiambo, Robert Alai. Si party official.
So akatokea hapo akamdefend mbaya, kadai Winnie asiguzwe, of which I think ilikuwa ni important.
Yeah.
Ajua amedai nani udunga madem sana.
Yeah. Robert Alai amekuwa tu
Watalaki.
yeye ananyanyasa wamama sana, anapenda kuwaingilia, so akaambiwa na bad girl, ukimess na Winnie una mess na mimi na wamama wote wa ODM, so at Quake will come to you.
Sidhani hiyo ni pressure anataka. Unajua, wakaamua kushikana wata influence madem na wamadha ni hivyo, anajua ni nini inaweza mtoka.
Yeah. Pia ameambiwa, nimecheki comment section, wanamwambia hii chama ni ya Baba Winnie. Wewe ambia babako aform chama yako.
Budako alikuwa hapo kifua mchama.
Budako alikuwa wapi?
Baadaye naye alitika ati hii chama ni ya Baba Winnie. Wewe budako alikuwa wapi?
Yeah, exactly.
Pia Winnie nimeona hapo akiuliza tu anadai wenye wako kwa gava saa hizi. Hii broad based baba ndio alikuwa kama representative. Hajai kuwa replaced. Na wenye wako wenye wanajaribu huonekani kama wanaweza hiyo kazi. Juu I think juu ya saa zingine unajua pia mimi nikaambiwa niingie hapo kwanza najishughulikie. Na hiyo ndio kitu haifai, unaona?
Exactly.
Juu uko na whole party na wasi wengi wote wenye walikuwa wanatokea maandamano na nini wana expect to present, si wewe mwenyewe.
Yeah.
So I think kupata huo msee ndio kadai itabidi tumerudi kwa wananchi.
Actually, it's not about, it's more of the wananchi kuliko even the party, 'cause baba alikuwa like people's president.
Yeah.
Yeah.
Sasa inabidi hapo sijui wataweka nani. Juu kila msee juu hata mimi nikaingia hapa mimi najililia kwanza. So kupata huo mtu mmoja ambaye atakuwa representative na interest zake ziko ndio ziko juu sana.
Na huu chairman ameingia.
Oburu. Oburu sijui kama anaweza.
Si ni mzee anataka pesa ya nini?
Ah, jo, unajua hata mimi naweza kuwa kwa nini top richest. Naambia nipatie 5 billion uone tukikuimba. Sasa ati Sifuna anasumbua, Sifuna tutamtoa kwa chama. So I think hiyo ndio kitu itakuwa tricky. Ni nani huyo mwenye ana njaa ya do
Design haizi corruptiwa.
design haiwezi corruptiwa.
Yeah.
Ah, mimi naweza sema Orengo, ekeni Orengo. Najua Orengo time to time hutulia tena nakuja.
Yeah, Orengo.
Ile time anaamua kuongea, anaongea. So naweza sema wekeni Orengo. Juu already ameishi kuwa lawyer na ni governor, anaweza kuwa ana manjaa sana.
So ekeni huo jamaa akikaa na kuja Kasongo ni aje. So by the way, Oburu Odinga ndio amedai ODM iko kwa gava until 2027. After that watapena the way forward.
2027 before ama after election?
Hiyo, before election.
Before election.
Wako hadi kwa 2027, wako nini kwa gava hadi 2027 before election. Hiyo time ya election ikaribia, tutajua ni aje.
Yeah, so has to be before elections.
Yeah, ni before elections definitely. Ndio wakikuwa na candidate wapeana.
Most likely watakuwa na candidate. So that means they will need time to campaign.
Ah, lazima hapo. So hapo unaona nani wanaweza simama ODM kwa president?
For president, inakaa tricky. Azi, Oburu si mzae, ni mzae sana.
Anaweza tupatia holiday very soon. Kiingia bana tupia holiday ingine tu expect.
Hakuna. Umesema story ya holiday nikakumbuka hii chopa ya fulani imekuwa ikitrend sana makarau.
Hiyo chopa ikiland na bounce.
Ina land na very weird styles.
Manze, teka kabila watacheza hapo.
Na pia na take off.
Juu by the way, hiyo chopa ni ngori. Pia take off ni the same, eh?
Take off inashindwa haina power ya kuclimb. So najua ukiona vitu kama hizo first, hata before uende comment section unaanza kucheka.
Eh.
So ukifika pale unapata msee anasema achilia clutch pole pole.
Najua comment vile zitakuwa. Juu by the way, hizo machopa si ununua mpya, I think hapana.
But zimebeat sana.
I think wanafaa.
Zimechoka. I think from insights kuna time nilikuwa nasikia shida inakwanga ni maintenance. So zingine zina operate kama ziko na missing spare parts. Unaona?
Shit.
Kama enda urudi to fix.
Ati ina nini, hebu enda ukam.
Kama ile iliangusha Ongola pia nasikia ilikuwa na issue na maintenance. Ni ile ya enda urudi tushughulikie.
Tutaicheki.
So yeah.
Shit, shit. But hiyo ni ngori.
Poor maintenance ndo imekuwa ikichangia hizo, but ya Saitoti I think ilikuwa accident.
Yes, I thought maybe ilikuwa accident.
Ilikuwa
But then jamaa alikuwa ako powerful, angeenda kuwa fit.
calculated. Calculated.
Hiyo ilikuwa ni huyu msee survivor.
Aende, aende.
Aende. Nikawa sasa alikuwa amejaa. El Chapo wakuwa azizi. Huyu msee asafiri as quick as possible. So hapo utacheki vile itaenda. Acha tuone vile Ruto wataamua hapo.
Yeah, man.
But mi na hope wasimsikize.
Yeah.
Juu inaweza kwani Gideon Moi alikuwa nini? Since then hajaipatana tena.
But hajaionekana.
Hajaiongea anything. Na kuja kuwa na reshuffle. So that means alikuwa anataka tu kumcheza. Tuoneshe watu tuko na wewe alafu na kuweka kando.
Kumweka karibu.
Ah, si unaona niko busy.
Kumweka karibu, aconfuse watu, then after a while.
Tutabonga. Ndio, sasa unajua tunaweza agree.
Ni politics, kuna vile anajua kuzicheza pia.
Tunaweza ongea na tu agree nikosa kufanya.
Yeah.
Ukiniuliza nikwambia nitadu. Tulia. Si tulie, napana.
Nitafanya vile tuliagree.
Kumbe mimi nakuweka hapo nikicheki. Hivi hizi zingine they don't work na kurudia wewe.
Yeah.
So tutaona vile itaenda hapo hivyo. Alafu juu umecheki Ian Mbogua alikuwa ameblock GK fulani hapo tao.
Yeah.
Mazina amekatalia, rudi, rudi, rudi. Sikia wasee, usisonge, usisonge, wewe rudi.
Yeah.
Sasa hiyo ni fiti sana.
Bado inafaa kwa hivyo. Yeah.
Manze,
Ase utubeba ufala. I think tulikuwa tunapiga hiyo research hapa na wewe. Constitutionally, sidhani kama kuna gari iko allowed kupita wrong side.
Mpita wrong side. Hakuna, hakuna.
Yeah.
I think tunaweza kuwa tunaenda hivi.
Unless I think motorcade ya president, but in very rare cases.
Nyinyi ni ambulance ama mmewasha.
Yeah. But hizi zingine, hii GK inaweza kuwa ni ya PS ama tu ni ya one of the government officials.
But I also think kuna MCA hapo.
Si ati ni ya
Na si ati tunaenda kitu ya maana, ya nini wrong side?
ama county official.
Ni ya nini wrong side? Pita na huko bana. But then I think watu wanafaa kuanga hivyo. Toka hapa, we rudi na huko. Tunarudi na reverse.
But yeah.
Rudi nyuma.
Lazima Kenya to fix pole pole.
But I think na hivi pole pole it encourage watu. Sasa hata msee mwingine tu normal.
I think this is the second ama third incident.
Ukipatana na mtu. Hii kaya third.
Kuna ule madam, nakumbuka demu alikuwa amelalia nini hizo rails.
Oh, nakumbuka.
Huyo, kuna gari moja ilikuwa inakuja wrong side ya gava. Pia I think ilikuwa motorcade cause ilikuwa na hizo ma flashing lights.
Wakakataa kutoka.
Akakataa kutoka. Haya, kuna hii ya ule kadere.
Ile aende waambie Ruto.
Wacha hiyo aende waambie, kuna hiyo aende waambie Ruto ya Larry. Na kuna mat fulani ilikuwa mat.
Na kuna ile ya kipika ilikuwa mat.
Msee akachochwa na abiria usiondoke.
Oh, haiya haiya. Na wakuondoka.
Zile mati mzee.
Kai, si ndio?
Mzee ukipeana dhao unaachiwa gari.
Ah, by the way kulikuwa na ya mat.
I think hata tuliweka hapa.
Juu hata nani akashuka akakuja zi wase wakataa, waambie usiondoke.
Akasema zi usitoe.
By the way, juu hapo huwezi toa. Wase wamesema usitoe.
Yeah, so slowly slowly, yeah.
Tuna fix nation hivyo pole pole.
Atu kama uko wrong side ukwende.
Wewe toka.
But then mnakuanga na mbio za kwenda wapi na hakuna kazi mnafanya.
Yeah. Hakuna kazi mnadu. Mnaenda wapi?
Yeah, so
Mngekuwa na emergency mngetoka mapema by the way. Kama kuna kazi kunaenda kupiga toka mapema.
Toka mapema, fika on time, usitoke late ati utaanza kupigia sema siren hapo eh.
Si ndio hiyo? Ase mataa na nini. By the way hata hizo mataa tukichekia si ambulance kaeni huko. Hatutoki.
Yeah.
Msee akikuja atoka mnaenda wapi? Ah, kaeni huko. But I think inafaa inakuwa hivyo. Na hivi ikienda hivyo tu pole pole.
Mesema ambulance nikakumbuka incident fulani. Pia hizo ambulance zinafaa kuwa, ushaisikia coast time fulani zilikuwa zinakimbiza madre.
Aha. Yeah, nishasikia story kaa hiyo.
So kuna boys wangu alikuwa anakata, akikata anabebwa na ambulance wakienda home.
Hey, hey, hey. So inawasha mataa.
Akiingizwa mtaa. Eh.
Shit. Hapo ni quick fast fika mtaa.
So
But then speaking of ambulance, kuna siku juu nimeita ambulance huko. Manze nili regret hiyo siku.
Ulidu nini?
Shit, ala si mimi, ni msee fulani. Naenda kupita usiku saa 8.
Oh, wewe ushaimpigia hiyo story.
Nikacheki shit. Hapa kuna msee na huyu msee amezima. So mi nikajaribu kumnokia iko na respond. Nikafikiria anaweza kuwa kwa sawa anataka kudoze. Lakini kuangalia niko na CCTV hapa. Nikasema, "Shit, huyu msee akakuwa amesonga sasa." Na sija nini?
Utauliza mbona hukuripoti?
Nikamnokia hakurespond.
So ulipiga karama ambulance.
Nikaamua ukipiga ni the same.
Wanakuja wote ama wanasikiza wanadetermine hiyo kesi.
Wanakuja wote. Wanasikiza. So mara ya kwanza anasikia unatakaje? Nataka ambulance. Kiasi. Naona ni hiyo si mtu amepatia msee mwingine. Niaje nataka na ambulance ni nini?
Mkanga kama call center.
Ni hii na hii na hii na hii na hii. Huyu msee kuna tei hapo, nikamwambia zia kuna sio nishie. A respond ana breathe, naambia sijui kaa ana breathe. Ako ndani ya gari. Okay, kana umefunga mlango, nikamwambia zi. Ah, okay, acha kuna msee anakaa dakika 2. Usikate simu, ngoja kidogo. Msee wa kwanza akafika. So saa hiyo msee yoyote department yote mwenye ako karibu ndio atafika wa kwanza.
Yeah.
So Lakuye ndiye alikuwa karibu, akakaa wa kwanza. Naona akajaribu milango zimefungwa. So bado akatoa radio anaongea ongea ongea kidogo na cheki sambo gari za makarao na ambulance. Amin kadai wakafika, sijui alifunga hata aje mlango. Kachukua msee ni nini wakamtoa kama kwa ambulance. Mimi kacheki msee sasa yako fiti, acha nijitoe.
Yeah.
Ai ai ai, nilikosea. Kutoka tu hivi simu, grr, hebu kama kidogo. ID. Nikapatia wa kwanza. Karao wote wenye wanakuja. ID hata nilikuwa naambia tu iko na huyu. Huyu anapea huyu, mwingine anakuja ID iko na huyu. Huyu iko na huyu, iko na huyu. Mara ya mwisho akanirudishia. Nikarudi. Kukaa kaa dakika 5 simu tena. Hebu kama hapa chini. So karibu Alfazar nane watu wamekaa, leta leta ID, leta ID. Hadi nikauliza so mmoja kupigia ambulance wana kama kutisha ID. So na I think hizo ni one of the reasons who discourage mtu kupiga ambulance. Juu nitawapigia procedure ni refu sana.
Kama unapiga you calling for someone else.
Yeah, kama you're calling for someone else, hiyo procedure ni refu sana. Juu hata kubali uende. Even if unafaa kwenda wapi, hata kubali uende until umse kuwe stable. So hiyo inakuanga ni reason moja ku discourage. So I think mtasi tunafaa kuwa tu the same.
Yeah.
Hosi za gava una ambulance wana show up.
But
Sasa shida ni hiyo kumisuse.
I think ziko, the ambulance are available, but the problem ni management ya hizo vitu.
Hazina mafuta.
Yeah, so most of the time ukicall utakuwa unaambiwa story na mafuta nini.
Ama msee ameenda kuitumia na kitu.
Actually zile zinakuwaga effective sana ni hizi za private. Unajua wao wako busy eh.
Sasa na hiyo before ikam, hiyo ni kaa utakutisha kaa 20K. Tayarisha 20K ya ambulance hapo. Juu niko sure private.
But sasa unaona hapa ni matter of life. Eh.
But then hapo ukipiga za gava ni quick fast.
But yeah, gava inafaa sasa hizo ndo vitu nani rais anafaa kuwa anaongelelea. Si mambo ya transformative Parliament yenye inapitisha finance bill wasee wakidedi.
By the way.
Nafaa kushughulika vitu kama hizo.
Juu call center si Uhuru alikuwa ameiseti.
Yeah.
Juu nakumbuka pia kimekiwa calls. Tio ni Uhuru.
Yeah.
So I think hivyo pole pole jo ambulance sidhani ni do mops tuna do.
Ziko hata
Do nao tunakuwa na do ikai. Seti ma ambulance na hizo unacheki kama huku.
Nilicheck hata za Kiambu County sometimes tukiwa hizi county games.
Ulikuwa unacheki wako na ambulance.
Zilikuwa like a just hii ni kama tu like a moving hospital. Zilikuwa very well equipped ni compare na zetu then, but before hey, deadly sana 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 sana.
Oh, so ulikuwa hadi equipped vizuri ka ambulance. Ah, shit.
Hey, zilikuwa it was in 2016, nani alikuwa governor Kiambu?
Wewe inafaa ikuwe hivyo. Kasko saying Waititu mbaya.
Eh, zilikuwa alikuwa anapiga kazi.
Nasema kazi alipiga. Either Waititu ama nani. Alikuwa anaitwa Kabogo. Wamoja wao wawili.
Yeah.
So by the pia vile kuna kuanga ni kama huku sina cheki.
Zilikuwa fiti sana.
Hosi tuseme hapa iko karibu. Lakini kuna ka point designated point ambulance inakuanga.
Yeah.
Kicheki kuna ka shade na ambulance iko hapo ndani. Just in case mse yote ako hiyo area.
Inakuanga radius ya 4 kilometers.
Ako. Ah, ni every 4 kilometers ah.
Yeah, radius ya 4 kilometers kuna ambulance.
Kuna ambulance.
Yeah.
Mazao chikio iko fit. Unajiki yenyewe hiyo ni kumaanisha anytime kicall. It's a serious case tunakam within few minutes ambulance iko hapo.
Yeah.
Ndawasha mataa inakuja mbio, unashughulikiwa. I think but then msee yote anapiga hata campaign. Mimi naweza weka kwa health peke yake. Mwisho do yote hata pesa tusome. Lakini ukipiga ambulance 2 minutes kwa mlango yako.
Iko hapo.
Yeah, at least na hiyo ukienda down the history itakuwa hii health sector iko hivi. Ndio tunasema education ile topi na nini.
I think pia Mutua alikuwa amejaribu cause kila sub county na kila ward ilikuwa na ambulance.
Ile kulipa ilikuwa haziko sahizi.
Kuna zile alinunua initially zilikuwa tu mkebe, hazikuwa na kitu ndani. Sasa nakwambia hiyo time tukiumia tuwa game tulikuwa tunaenda kwa ambulance ya Kiambu kutiwa.
Ah, zile za show tu
Hata hizo minor bruises tulikuwa tunacheza. Yeah, but before atoke nao alikuja akaleta zingine kitu like, yeah, these are ambulance. Hii si machi imetolewa viti ndani.
down. Ah, hii ni ambulance ambulance.
Now this is an ambulance. Yeah, na ukapata kila ward iko.
Ah, kwa kuwa
So ward ni hizi dogo dogo within a sub county kuna ward kama tatu, unapata, yeah, kila ward iko na ambulance.
so if you are well within
Na iko na level 3 hospital ama level 4, something like that. So yeah.
iko fiti, but then that's what we do. Hata shida ingine ni vitu kusahau.
Yeah, man.
Dere unasikia ameenda sijui Marikiti.
Yeah.
Buda gari uko na gari wapi? Sisi tunataka kuendea mtu huko wapi?
Yeah, man.
So anyway.
Niwaelezee hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba the Great, whom we owe our loyalty, to Baba the Great, whom we owe our love, to Baba the Great that we owe everything that we have, may you rest in everlasting peace. Baba Raila Amolo Odinga was a bridge. He was a bridge that everybody, every leader who is seated here, Baba was a bridge that they used to cross over the turbulent waters. They used the bridge to cross over the sharks and the crocodiles. Baba was a ladder, a ladder that we used to climb to higher levels. That ladder is no more. Baba was a shield, a shield that protected us from our oppressors, and that shield is no more. Baba Raila Amolo Odinga, I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on.
Thank you.
Kidogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadosi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Wacha niongee kwa sababu Raila alipokuwa mzima nilikuwa nachukua hata 1 hour ya kuongea. Saa hizo wadosi wetu wengine hapa hawakuwahi hata kushikwa na mtu wa kanjo. To Baba the Great, we want to tell our people to rise up. Rise with courage, rise with conviction, rise with strength to fight, because we know that we are stronger than our oppressors.
Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Asante.
Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, la mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader nakuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Asante.
Bila Babu tabu.